Anasema msifuni Mungu katika patakatifu pake. Tafsiri yake, hatuwezi kumsifu Mungu ipasavyo na hizo sifa zikapata kibali mbele zake kama hatujafika kwenye anga la uweza wake, kama hatujafika patakatifu pake. Tafsiri yake, hawezi kusifiwa na moyo mchafu na matendo machafu na maisha machafu na mwenendo mchafu na shuhuda chafu. Haziwezi kumsifu Mungu. Mungu anasifiwa na mioyo iliyonyenyekea na Kutubu. Mungu hawezi kusifiwa na kila kinywa, hawezi kusifiwa na kila mtu. Anaweza kusifiwa na mtu ambaye amenyenyekea mbele zake, mtu ambaye amemkubali, mtu ambaye amekubali yeye amuongoze. Mungu anaweza kuzipokea hizo sifa. Unaposoma kwenye kitabu kile cha Amosi, alifika mahala akasema niondoleeni hizo kelele, niondoleeni hizo kelele, na akafika mahala akasema kuna nyimbo za upuzi, kuna sifa za upuzi. Na ni maombi yangu Mungu atupe neema sisi sote siku ya leo kuwaza kwamba tunapomsifu Mungu, tunapoitwa kumwimbia Mungu kwa maisha yetu, kwa matendo yetu, lazima kwanza mahusiano yetu na yeye yawe waziwazi, na tujue wazi kwamba tunamsifu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Mungu mkuu sana, Mungu aliyetukuka ndiye tunayemsifu, ndiye aliyeweka uhai ndani mwako, ndiye aliyekutunza hata leo. Wako watu mlizaliwa siku moja, leo hawapo.